Yambaghi lilmu'min, inampasa huyo Muislamu an yajtahida fil ashri alawakhir min Ramadhana, ajitahidi katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, fi duai, katika dua, wa tadarrui ila Allah, na kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tuna mahitaji yetu mbalimbali, kila mmoja kuna mambo yake yatimie kwenye maisha yake, huwa anamlilia Allah. Wakati wa kumlilia Allah ni huu katika kumi la mwisho mwezi wa Ramadhan. Lia, unyenyekee kwa Allah, huenda ukapatana na huo usiku na Allah jalla fi ula, mambo yako unayoyataka akayapiga tiki yote kwa ujumla. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qultu ya Rasulullah, nilisema kumwambia ewe mtume wa Allah, araaita in alimtu, waonaje ya Rasulullah, lau nitajua aya lailatin lailatul qadri, ni usiku gani ambao usiku wa lailatul qadri, ma aqulu fiha, ma aqulu fiha, niseme nini ndani yake? Ikiwa nishaujua huu ndio usiku wa cheo ya Rasulullah, je, kama nimekumbana na ule usiku wa cheo ya Rasulullah, natakiwa nifanyeje na niseme nini ndani ya usiku huo? Qala, Mtume akasema, quli, sema mke wangu Aisha, Allahumma innaka afuun, ewe Mwenyezi Mungu, hakika yako wewe ni mwenye kusamehe, tuhibbul afwa, na unapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe mimi kiumbe chako mkosefu. Hii ndiyo dua ambayo mimi na wewe tusisahau katika kumi la mwisho hili ndani ya mwezi wa Ramadhan, ikiwa tunautafuta usiku wa cheo, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Omba, kithirisha hii dua, kwa sababu alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah. Mimi na wewe kila mmoja ana makontena ya madhambi. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 3513. Sheikh Albani kaisahihisha